Shalom, shalom watu wa Mungu. Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo na kupenda. Na nikukaribishe kwenye madhabahu haya. Na leo tuna neno zuri ambalo nataka tuliongelee, litakaloweza kutusaidia kwenye safari yetu ya kumtafuta Mungu na kupata mambo makubwa hapa duniani. Nataka nikwambie, ukisoma kile kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, maandiko yanasema kwamba tusione haya Injili, maana ndiyo njia inayoleta wokovu. Na mimi leo nataka nikwambie, Injili yote, Biblia yote, chochote unachokifanya kwenye maisha yako kinamhusu Yesu Kristo. Hicho kitu lazima ukijue. Na chochote kilichozungumziwa tangu manabii wa mwanzo, tangu kitabu cha Mwanzo kinaumbika mpaka mwisho, njia pekee ya kutupa matokeo ni Bwana Yesu. Kumbuka hapo mwanzo ufalme ulikuwa chini ya Adamu. Adamu alipotenda dhambi, ina maana utukufu wa Mungu ukawa umeondoka. Utukufu ulipoondoka, ndipo tunaona kizazi kile chote kilikuja kuteketea. Alipokuja akabaki Nuhu na akazaa kizazi kikaendelea, wakiwa ni watu 8. Baada ya hicho kizazi ndo tunakuja tunaona kizazi cha Ibrahimu. Kizazi kile cha Ibrahimu baada ya kuitwa, ndipo tunaona makabila 12. Na kwenye makabila hayo hayo 12 tunakuja kuona kabila ya Yuda ndo alipotokea Daudi, Yese kwenye kabila lile la Yuda. Baada hiyo hiyo kabila ya Yuda ndo tunaona kwenye uzao ule wa Daudi tunakuja kunawaona Yusufu. Tunakuja kumuona Yusufu, baadaye tunamuona Bwana Yesu. Kwa hiyo Yesu ametokea kwenye ukoo wa Daudi, ametokea kwenye kizazi cha Ibrahimu, lakini kwenye kabila la Yuda. Lakini yote sosi ni kutoka kwa Adamu. Ndio maana Bwana Yesu anaitwa Adamu wa pili. Na Adamu wa pili alikuja kuchukua na kurudisha vile ambavyo vilikuwa vimepotea, vimepotezwa na yule Adamu wa kwanza baada ya kutapeliwa na nyoka. Na aliyekuja kutapeliwa alikuwa ni Eva, ambaye alikuja akadanganywa na nyoka. Kwa hiyo akaondoka kwenye utukufu wa Mungu, wakaja wakafukuzwa Eden, wakaanza kupata laana. Laana za magonjwa, laana za kufa, laana za mateso. Ndio hizi hizi ambazo zinapitia kwenye maisha yetu kwa sababu ya kutomtii Mungu na tukapoteza utukufu wake. Sasa kilichokuja kutokea ni nini pale? Nataka nikupe story hapo. Kilichokuja kutokea ni nini? Baada ya Yesu tu kuzaliwa, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa nguvu za Mungu, akatuma malaika Gabriel akamwendea Mariamu ambaye yeye alikuwa ni bikira, alikuwa anajali afya yake, lakini alikuwa amechumbiwa na Yusufu. Bikira Maria akatokewa na malaika Gabriel akamwambia, salamu uliyejaa neema. Mariamu akastuka, salamu ya namna gani? Nimejaa neema wapi? Nitapataje mtoto? Mimi sijawahi kuwa na mume, sijawahi amini kufanya kitu chochote kinachohusu tendo la ndoa. Lakini akamwambiaje kwamba kwa uwezo wa Mungu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu utabeba mimba. Baada ya hiyo mimba, huyo mtoto aliyeko tumboni ataitwa Mbarikiwa, kwa sababu huyo atakuwa ni fimbo ya chuma itakayoweza kuukomboa ulimwengu kutoka kwenye utapeli wa nyoka, kutoka kwenye utapeli wa shetani, kutoka kwenye utapeli wa kila kitu kilichofanyika na nguvu za giza zikawashawishi wakina Adam na Hawa wakapoteza utukufu wa Mungu. Kilichokuja kukatokea sasa, Yesu baada ya kuzaliwa, tunaona stori yake akiwa na miaka 12. Tunamwona wakiwa wameenda Yerusalemu na baba yao na Mariamu, yeye Yesu akawakwepa. Lakini kabla ya Yesu pale miaka 12 tunaona pale amezaliwa akiwa kwenye hori la ng'ombe. Na kwa nini aliweza kuzaliwa kule Bethlehemu?
Kwa nini alizaliwa kule na wakati yeye alikuwa Mgalilaya? Ni kwa sababu alikuwa ameenda kuhesabiwa. Kwa hiyo wakajikuta kwamba nyumba zote za wageni zilikuwa zimejaa. Kwa hiyo wakaona hawana sehemu ya kupumzika, wakaenda kwenye hori la ng'ombe. Kwa hiyo kuzaliwa kwenye hori la ng'ombe Yesu sio kusema kwamba basi iliamuliwa azaliwe mle, ila ni kwa sababu walikosa nyumba za wageni ambapo angeweza kulala, kwa hiyo ikabidi aje azaliwe mle. Lakini hiyo yote inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba bila kujali umezaliwa wapi, umetokea wapi, unapompokea Yesu maisha yako yanabadilika. Ndio maana hapo hapo tukaona Herode akaanza kuwatafuta watoto, lakini mamajusi wao wakamwendea Herode, wanasema tumeiona nyota ya mfalme na tunataka tukamsujudie. Lakini Herode kwa sababu ya unafiki akawaambia wale mamajusi, akawaambia je, nenda mkitoka mnipitie ili na mimi niende kuja kumsujudia. Lakini kumbe alikuwa na ajenda ya siri ya kuja kumwangamiza. Tukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 12. Ndio maana nyota ilipoonekana upande wa mashariki, mamajusi kutoka mashariki wakaenda kumsujudia, wakampelekea uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Lakini wakiwa wameonywa kwenye ndoto wasimrudie Herode ili asije akaangamia.